Baba, ulivyoniambia nikukute sebuleni nikajua upo kule kwenye sebule ya nyumba kubwa. Nimeenda kule naona upo, kumbe upo huko.
Hapana, nimeamua kukufuata huko sebuleni kwako, maana si vibaya kuja huko
Sawa, najua utakuwa una jambo nataka kunieleza, sio bure.
na jambo lenyewe sio lingine. Vipi kuhusu yale mambo yako, ulifuatilia na umeishia wapi? Mbona hujaniambia lolote?
Ah, nisamee babangu. Yaani unajua nimesahau. Yaani nimesahau kabisa. Nilifuatilia lakini ile sehemu ya kwanza tulishindwana kwa sababu mshahara wao ni mdogo sana. Lakini nimejaribu kupeleka vyeti sehemu nyingine na wameniambia watanipigia simu, kwa hiyo hivi ndo nasubiria.
Oh, sawa. Mimi nina haki ya kukukumbusha usipende tu kujibweteka ukiwa uko nyumbani. Unajua wewe ushakuwa mtu mzima, lazima utafute maisha yako sasa.
Analitambua hilo baba, na ndio maana sichoki. Kila siku najaribu kuangalia na kupambana kwamba wapi nitapata kazi. Na isitoshe baba, si unajua kazi zetu hizi. Ukisha saini mkataba tu umejifunga mwenyewe. Kwa hiyo inabidi tuwe makini makini kweli kweli. Na ndio maana nakuwa makini. Usione kama nachelewa na nini na nini. Na ninajaribu kutafuta sehemu ambayo naweza nikapata nafasi nzuri.
Mimi nashukuru kwa kulitambua hilo. Hebu nitie kakako Yasini.
Sawa. Sawa. Utakuwa nje sio? Mambo.
Poa tu, vipi?
Poa, naona uko busy na kazi.
Si unajua tena.
Yasini, kuna jambo ambalo nilitaka nikwambie. Kwa kweli limekuwa likinisumbua sana moyoni mwangu. Yaani nikikaa naona kama nilikukosea sana. Kwa hiyo nimeona sio vyema niendelee kukaa hivyo na kuteseka. Ni bora nikwambie. Kuna ile siku ile mlikuwa pale wewe na Asma mnamalilia mama. Ninaomba unisamehe sana. Nilikuita mfanyakazi.
Samia, siku zote kweli inakuwa kweli kama kuna kweli ndani yake. Lakini kweli haiwezi kuwa kweli kama hakuna kweli. Sasa
Wewe subiri. Sasa unaposema hivyo hapo unamaanisha nini Yasini?
inamaanisha kwamba unachokiongea kama kinatoka ndani ya moyo wako, mimi sina tatizo. Mimi nishakusamehe. Kwa ondoa wasiwasi.
Kweli?
Kweli?
Basi nafurahi kusikia hivyo kwa sababu mwenyewe nimekuwa sina amani. Yaani moyoni mwangu ninajihisi sina amani. Alafu sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo nimeona haipendezi kuishi hivyo. Kwa hiyo nisamehe sana Yasini. Na nadhani kwamba haitojirudia tena.
Hamna Samia, yani kwa upande wangu mimi nimelipokea kawaida kabisa. Naona upo sahihi kwa sababu ukija kwenye uhalisia, mimi ni mfanyakazi kweli. Kwa kitendo cha kuniita mfanyakazi, kwa nini kipokee vibaya? Kwa acha tu ibaki hivyo hivyo, ni kawaida, mimi ni mfanyakazi.
Hapana. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi hapa kwetu sawa, lakini haipendezi kibinadamu kuitana mfanyakazi kwa sababu wewe ni binadamu na mimi ni binadamu na kuna leo na kesho. Kwa hiyo sio jina zuri kuitana hivyo. Kwa hiyo niliona kwamba nilikukosea sana. Ndio maana nimeona isiishie hivyo, kuombe msamaha, tusameheane yaishe, na next time nadhani haiwezi kujirudia tena. Nitafurahi kama kweli utakuwa umenisamehe kwa dhati kabisa kutoka moyoni.
Basi wewe ondoa wasiwasi. Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa.
Basi sawa, ningekusaidia saidia hapa na mimi leo ila ninatoka. So baadaye basi.
Haya hapo.
Kupika. Nisaidie tu kupika.
Kwa sababu ndani umeona kuna matembele.
Unajua kabisa.
Sasa ngoja nikwambie, wewe si unapenda nyama? Ujue kuna watu wanakula nyama zilizokuwemo humu ndani. Kwa hiyo unaonaje mwanangu nikakuungia rosti la konokono?
Ah, mama sitaki konokono, mimi naogopa, sitaki.
Basi watu wa pwani hii wanatoa hizi zilizokuwemo ndani, kisha wanazitengeneza rosti la maana wanakula. Hizi konokono ukishazitoa unazikausha tamu. Watu wa baharini wanakula hizi kwa sababu sisi tupo huko tu.
Ushisikia mama wa baharini, mimi siwezi kula konokono mdudu.
Kuzaa raha, kuzaa raha sana, hasa kuwa na watoto wanayekujali inakuwa ni raha kabisa, tena burudani kabisa. Kuzaa raha.
Mume wangu, leo naona una furaha. Nani huyo aliyekufurahisha?
Yasini ndio kanifurahisha, kanifanyia mambo ya kitaalamu, kaniwezesha. Si unaona? 10, 20, 30, 40, 50.
Hongera mume wangu.
Watu na watoto zetu bwana, hasa ukiwa na watoto wanaowajali wazazi, inakuwa ni raha kabisa, burudani.
Hongera mume wangu. Na mimi si utanipa moja.
Mke wangu, swala hilo nitalifikiria baadaye, siwe na wasiwasi.
Baba, hata mimi mwanao jamani baba, nipate shilingi 10,000 tu nikanunue viatu bwana.
Mwanangu, nadhani umesikia nilivyomwambia mama yako. Swala hilo la kuwagea nyinyi itakuwa baadaye. Msiwe na wasiwasi, mbona mimi siondoki?
Baba, jamani, mwenzako mimi viatu vangu vinakatika.
Usijali mwanangu.
Kwa hiyo za moto jamani, mzee Nyambuso.
Kwa hiyo baba ukinipa itaniuma.
Unakuwa na wasiwasi kana kwamba mimi nahama ndani ya nyumba hii.
Jamani.
Tutamuibia bibi, subiria.
Tamkomesha.
Safari, safari, yeah, safari, safari, yeah, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, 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 safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa